Bana, niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho mzazi yoyote anatamani kuona kijana wake amekanyaga hapa, au sio bana? Kijana yoyote anatamani maisha yake yawe yamepitia hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo hichi ambacho amesoma Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, na ndiyo kiongozi na ndiyo mkuu wa chuo hichi cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unajua amekuja kufanya nini? Hapa wanangu, kontena jipya ndio limetema, au sio bana? Tuna washikaji zetu ambao wanasoma hapa na wamekidhi vigezo vya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi mkuu 2025. Wana tunakutana Oktoba, lakini hatuwezi kuwasahau kontena jipya ambalo linapatikana hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mimi nasemaje? Naenda kupiga story na washikaji zangu ambao wanasoma hapa kwa ajili ya kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, si ndio? Mimi naitwa Juma Msiri, behind the camera au nyuma ya kamera unavyoniona naonekana vizuri, anaitwa AKL Mushi. Oi, inakuwaje mzee?
Shwari, ni aje?
Kama kawa.
Uko poa?
Mimi niko fresh mzee.
Karibu sana UD mwanangu.
Shukrani sana mzee wangu.
Karibu sana UD.
Bwana, nimefurahi kufika UD.
Naam.
Bwana, kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Amani Ayubu Ndahani.
Ndahani.
Ndo mwenyekiti wa vijana hapo UDSM.
Sasa ndani naona umeniona tu, umeona ehe, balozi huyo hapa kwetu.
Kamuona bana, wana tukutane Oktoba.
Oktoba.
Karibu sana bwana mzee.
Bwana, shukrani sana.
Yeah.
Bwana wewe kwa sababu ni mwenyekiti, au sio bana, wa vijana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yes.
Nataka unitajie viongozi watano ambao unawafahamu ni wapiga kazi, watendaji wazuri, wameibeba ili taifa, wamesoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Bana, kwanza kabisa UDSM ni chuo ambacho wamepita wanafunzi wengi sana.
Ndio?
Wamepita viongozi wengi sana hapa UDSM. Lakini hawa viongozi wamekuwa ni icon ya taifa. Wamefanya mambo makubwa sana kwenye nchi. Kwanza kabisa mtu wa pekee na kiongozi wa pekee ni rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete
4. Nimemtaja.
ambaye ndo mkuu wa chuo chetu hapa.
Chuo chetu. Okay.
Lakini pia tuna Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo sasa hivi.
Ndio. Kapita hapa.
Kapita hapa.
Wa pili, watatu, wengine tutaenda kuwajua kwa watatu.
Yeah. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa jimbo la Ubungo
Naye kapita,
ambaye ndio waziri wa mipango.
naye alipita hapa.
Amepita hapa.
Kwanza mwanangu, una miaka mingapi?
Bana, mimi hapa 23.
23. Yaani wewe ndio container jipa pure. Huu mti unaitwa mdegree. Na wote wanachukua nini? Mdegree. Mambo shwari kama kawa.
Poa, freshi, freshi, Lucy.
Unaitwa nani? Na unatafuta mdegree.
Ah, nasoma zangu na mtihani.
Au sio?
Ndio.
Kwa ajili ya kupata A.
Hey. Matokeo mazuri ya UE.
Au sio bana?
Hey.
Umeniambia unaitwa nani?
Lucy.
Unaitwa Rusi. Rusi, una miaka mingapi?
23.
23. Ulijiandikisha kupata kadi ya mpiga kura?
Ndiyo, na nayo.
Na uko tayari kushiriki uchaguzi mkuu?
Ah, niko tayari kabisa.
Unajisikiaje kwa mara yako ya kwanza kwenye maisha yako kwenda kushiriki uchaguzi mkuu wa kuwachagua madiwani wa bunge na kiti cha rais?
Mimi kama mtu ambaye anahitaji kupiga kura najisikia vizuri, kwa sababu pia ni vijana hivyo tunachangia kwenye serikali yetu. Nitajisikia vizuri sana.
Acha we. Kontena jipya hilo.
Niache.
We, jamani anatafuta mdegree, uko kwenye mdegree anatafuta degree Lucy.
Ndio.
Uko fakati gani?
Diplomatic and military history.
Diplomati.
Diplomatic and military history.
Noma sana mwanangu. Umetisha. Tukutane Oktoba basi au vipi?
Hapo.
Haina noma, mapema kabisa. Yes, bana, mambo ni aje?
Mambo ni poa, nusu peponi nusu kuzimu.
Acha we, ndio salamu gani ya kiwanawana?
Yeah. Hiyo salamu ya chuo kikuu bro.
Chuo kikuu.
Yeah.
Nimeambia hapa mdegree.
Bwana hapa mdigrii kwa sababu zamani ndio digrii zilikuwa zinatolewa hapa kabla ya kupelekwa Mlimani City. Ilikuwa ukishahitimu mnakuja hapa mnakusanyika, mnachukua magamba mnaingia uraiani. Wewe ibaki huko miaka ya 60 na kitu bro.
Au sio?
Lakini saa hizi kutokana na watu kuwa wengi, chuo kina watu 45, kwa lazima wasogeze mjengoni pale Mlimani City.
Tunaenda kwenye uchaguzi na leo nikasema nakuja kupiga story na container jipya.
Yeah.
Kwanza una miaka mingapi?
Bwana, mimi na miaka 27, umri kidogo umeenda.
27. Ndio umri umeenda.
Yeah, mimi kidogo brother hapa
Ni awamu yako ya ngapi kushiriki kwenye uchaguzi?
awamu kama ya pili hivi.
Awamu ya pili, au sio bana? Mimi najua wewe tutaelewana mambo mengi sana lakini
Mimi naitwa senior hapa. Mimi naitwa senior hapa.
unaitwa Sini.
Ukisikia senior chuo kikuu ndo mimi.
Ndio wewe.
Yeah.
Yaani wewe ndio top wa matop.
Yani senior tupo matop chuo kikuu.
Kitambulisho cha kupiga kura unacho?
Kichinjio sio kitambulisho. Kitambulisho kitu kingine. Hata cha NIDA kitambulisho.
Kadi ya kupiga kura.
Hii hapa babu.
Au sio? Nakubali sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa kuchagua madiwani, wabunge na kiti cha rais.
Sure.
Hebu naomba maoni yako senior.
Sahihi kabisa. Maoni yangu ni kwamba unajua uchaguzi unapofika, tunasema ni social contract. Ni mkataba kati ya wananchi na serikali, kwamba unakwenda kuikabidhi serikali mamlaka kwa kipindi cha miaka 5, kwamba ilinde mali zako, ilinde afya yako, ilinde na uhai wako na kila kitu. Kwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ndio maana vijana tunahimizwa kwenda kushiriki katika uchaguzi ili tuwachague viongozi wanaotokana na sisi ili waweze kuwajibika. Na ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatueleza kwamba mamlaka yanatokana na wananchi. Kwa hiyo sasa wananchi kazi yao kubwa ya msingi ni kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wakati kama huu ndio wakati wa kusaini social contract, mkataba kati ya wananchi na serikali. Na ukizingatia sasa vijana tuko wengi, unajua kwa wako vijana tu asilimia 68 mpaka asilimia 70 almost ni vijana. Kwa hiyo sasa vijana ndio tunaweza kwenda kufanya maamuzi makubwa sana ya kubadilisha mchezo katika taifa letu. Kwa mimi naomba tukutane Oktoba.
Bana, inakuwaje mzee?
Safi si kama kawaida.
Kama kawa? Changamka changamka kwanza.
Sawa, good kabisa sana.
Shwari kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Novats
Emmanuel. Una miaka mingapi?
na miaka 25.
Una miaka 25.
Ndio,
Miaka 25 ni mara yako ya ngapi kushiriki uchaguzi?
ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili.
Ndio.
Kwa bado na kile kihamham, yani kusema kwamba sasa hivi lazima nikapige kura.
Ya lazima ya naenda kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ya msingi na kikatiba, kwa sababu nikiacha tu waende wapige watu ambao wengine, mimi nisipopiga maana yake nitakuwa nimedhulumiwa tu haki yangu na nimeiacha tu kihiari.
Au sio bana? Kwa nini unaenda kupiga kura?
Kwa hiyo lazima tu nikapige ili haki yangu iweze kutimia.
Kweli.
Ya, na cha pili, naenda kupiga kura kwa weka viongozi ambao watakuwa ni maisha yangu ya kila siku. Leo hii mbunge, diwani na rais ni kiongozi wangu wa maisha. Leo hii nisipoenda kupiga kura, nitegemee kwamba umeme ukikatika, barabara isipopitika ikawa na mbovu, nisiende kulia au kulalamika. Kwa hiyo lazima nifanye nini? Lazima nikapige kura kwa kiongozi ambaye ataweza kushughulikia masuala mazima ya barabara, unaona, uwepo wa vituo vya afya, kwa sababu ni maisha yangu ya kila siku.
Haina noma. Oya. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Kama kawa.
Safi.
Kwa nini una kitambulisho cha kupiga kura?
Kitambulisho cha kupiga kura ninacho kwa sababu mimi kwanza kama Mtanzania ni wajibu wangu kuwa na kitambulisho cha kupiga kura ili niweze kumchagua kiongozi ambaye anaweza kuwakilisha matatizo yangu na mahitaji yangu katika nchi yangu. Lakini pia na kitambulisho ili niweze kuchagua kile kitu ambacho mimi nakipenda na ambacho naona ni sahihi kwangu, kama vile kuwepo kwa uongozi ambao unaleta maendeleo na mabadiliko katika jamii. Ndio.
Na uko tayari kushiriki kwenye uchaguzi mkuu?
Lazima nishiriki.
Kiongozi bora kwako ni mtu ni mtu wa design gani?
Kiongozi bora siku zote ni yule ambaye anasikiliza jamii, anafanya yale ambayo jamii inahitaji, na ndio maana yuko pale kwa sababu ya jamii, kwa sababu yeye ndio mwakilishi pekee. Ndio maana tunachagua na kuwa ni mmoja. Kama ni mbunge atakuwa mmoja, kama ni mkuu wa wilaya anakuwa ni mmoja, kama ni rais anakuwa ni mmoja. So lazima umchague mtu ambaye anakuwa ni mwakilishi wako wewe mwenyewe. Ndio, ili akakuwasilishia yale ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano katika ujenzi wa barabara, katika mambo ya kijamii kama huduma za afya, mambo ya elimu. Watu sasa hivi kama tunavyoona, watu sasa hivi wanahitaji mikopo kama wanachuo. Kwa lazima uchague mtu ambaye atakuwa ni mtu sahihi anaenda kupigania haki yako ya nini? Ya mkopo.
Madam, mambo shwari.
Poa. Shwari.
Una miaka mingapi?
21.
Bwana, sasa ndio kontena jipya. Wewe mnalijua kontena jipya? Ameshatimiza vigezo na masharti vya kufanyaje? Vya kufanyaje?
Piga kura.
Sasa bwana, sisi hapa kwanza tuna ka challenge kidogo. Na mimi nikasema leo ni deal na madam. Au vipi eh? Ni haki ya kikatiba kufanyaje?
Piga kura.
Ni haki ya kikatiba kufanyaje?
Piga kura.
Lakini pia ni haki ya kikatiba kwa sisi vijana kuchukua fomu kwa ajili ya kuwa,
Viongozi.
au sio bana? Wewe uko tayari kuwa kiongozi?
Nipo tayari.
Katika ngazi gani? Udiwani, ubunge au kiti cha rais?
Mie hata viti maalum.
Okay, viti maalum. Sawa. Sasa huyu ni kiongozi wetu jamani, mbunge wa viti maalum. Sasa tunataka atupe sera zake. Kwa nini tumpitishe kuwa mbunge wa viti maalum? Karibu. Hao wote wakubali kwamba bwana tunampitisha, tunapiga kabisa chini, au sio bana? Madam unaitwa madam nani kwanza?
Evangelista Paul. Evangelista.
Evangelista ndio mbunge wa viti maalum. Hatutajii chama. Chama najua mwenyewe, lakini sio unajua ni mbunge wa viti. Tunaomba sera sasa. Karibu. Wajumbe mko tayari? Wajumbe mko tayari? Karibu.
Mbele yenu kwa majina naitwa Evangelista Paul. Nimekuja kuomba kura zenu kwa nafasi ya ubunge wa viti maalum. Mkinichagua kuwa mbunge wa viti maalum, kuna mambo ambayo nitayatekeleza. Mfano mimi kama mkinichagua kuwa mbunge wa viti maalum, nitahusika na kero mbalimbali, ikiwepo kero za wanawake. Tunajua kuna changamoto mbalimbali ambazo wanawake na wasichana wengi wanakuwa wanazipitia. Mfano kwa upande wa wanawake wanapitia masuala mbalimbali, mfano wa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mkinichagua kuwa mbunge wa viti maalum, nitawasaidia wanawake ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwa ukatili wa kijinsia kwenye ndoa zao, kwenye masuala ya kijamii mbalimbali. Kuna wasichana wengi wana ndoto zao za kuzitimiza. Mfano kuna jamii zile ambazo haziruhusu wasichana kusoma. Kwa hiyo mkinichagua kuwa mbunge wa viti maalum, nitahakikisha kila msichana, kwa sababu ni haki yake kupata elimu, basi atapata elimu, kwa sababu serikali yetu sisi ni elimu bure. Kwa hiyo kigezo kinakuwa ni kwenye jamii ambayo tunaishi, ndio changamoto, wazazi ndio changamoto, lakini serikali haina shida.
Jamani tunampa kula tu au tumsubirishe kwanza? Amepita kwa kula ndio. Ndio. Ah, basi unoma usiara nini wewe?
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.
Ushajiandikisha kupata kadi ya mpiga kura
Ndiyo, nimejiandikisha.
na uko tayari kushiriki uchaguzi?
Ndiyo, niko tayari.
Na ni mara yako ya ngapi kushiriki uchaguzi?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Tin, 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 tin. Kitu gani ambacho uko na hamnacho kwenye uchaguzi huu 2025, uchaguzi mkuu?
Nilikuwa nina hamu ya kushiriki kuchagua kiongozi ambao ninaona mimi atanifaa katika jamii yangu. Ndiyo, na katika jamii yangu na mkoa wetu.
Yaani kilichokuwa kinakuvutia ni kupanga foleni tu pale kusema sasa huyu namsikiliza, huyu nani? Huyu nampa.
Ndiyo, kwa sababu nilivyokuwa niko bado sijapata hicho kitambulisho, nilikuwa hata ukisikiliza ile sijui mgombea sijui anapita, unakuwa una ile sasa niende alafu sijafikisha umri hivyo.
Kampeni.
Lakini kwa sasa hivi nimepata kitambulisho, kwa hiyo nitashiriki. Yaani ndio hivyo. Nataka
Na sio kupata kitambulisho tu kwamba umri unaruhusu.
ndiyo, na umri unaruhusu.
Au sio bana? Bwana kuchagua kiongozi ambaye unamtaka raha.
Ndiyo, sasa ndiyo.
Ila tusichukue rushwa sasa, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Usimpeleke kiongozi madarakani kwa sababu ya shilingi 5,000, 10,000. Miaka mitano mingi sana.
Ndio maana nikasema hivi, napata kitambulisho ili nichague rais ambao mimi ninaona anafaa.
Au sio?
Ndiyo.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na unajua mimi zamani nilivyokuwa naonaga watu wanavaa miwani, basi nilikuwa najua wana akili hao, yani bwana ni mtu akivaa miwani enzi hizi zetu tunasoma soma, unajua kwamba wewe kichwa vipi mwenzetu hapa?
Yes, kuna akili.
Au sio?
Eh.
Ah, pako kwa degree.
Mpaka tuko degree ujue tu kuna the way, kuna utofauti wa yes, like that.
Noma sana. Unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Violet. Sio Violet wa Matonya lakini.
Hapana.
Lakini Violet wa Matonya unamfahamu? Hebu niambie kidogo.
Asa watu walishachonga sana. Eti Violet mimi simpati tena.
Oh yo, Violet wa Matonya. Noma sana. Umefikisha umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe?
Mimi sasa hivi na miaka 20.
20.
Yes.
Miaka 20. We mtu mzima ujue.
Ndio. Ndio.
Ushapitishwa kabisa.
Yes.
Ulienda kujiandikisha kupata kadi ya mpiga kura?
Yes, nilienda kujiandikisha na nimepata kadi yangu kwa sababu ilikuwa ni kama ndoto yangu eh. By the way, kwa sababu nilikuwa natamani.
Tupe sasa story. Jamani, si sasa story ya Violet, ingawa sio Matonya, ilikuwa kama ndoto yako. Tuendelee.
Yes, nakumbuka wakati tuko form 4 2015 ile watu walipopiga kura. Yaani the way watu wanaenda kuchukua vitambulisho, nilikuwa naumia kwa sababu bado nilikuwa sijafika, ndio nilikuwa na miaka 15. Yaani kwa the way nilikuwa naumia, umeona eh?
Nilikuwa natamani nikishafikisha miaka 18 na mimi niwepo na kitambulisho. Kwa hiyo yani ile last time, ile first time tu kwenda kujiandikisha, nilienda kujiandikisha na nina kitambulisho changu.
Kitu gani ambacho ulikuwa kina ku catch feeling kwamba nikipata tu hichi kitambulisho cha kwanza kwenye uchaguzi nitafanya hivi na hivi na hivi? Kitu gani ulikuwa na hamu nacho sana?
Yaani kitu ambacho namnacho mpaka nikawa natamani kupata kadi ni kupiga kura kipindi cha uchaguzi au kushiriki uchaguzi. Yaani natamani na mimi kuwa nishiriki katika kufanya maamuzi. Ni kitu ambacho ni kama ndoto yangu nilikuwa natamani. Kwa hiyo naomba heri inshallah uchaguzi unikute salama ili na mimi nikapiga kura.
Inakuwaje?
Sana mwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Beni.
Unaitwa Beni.
Yeah.
Beni, tunaenda Oktoba.
Uhakika.
Uhakika?
Yaani liko wazi.
Kitambulisho cha kupiga kura una?
Yani hicho nikitafuta mapema sana kwa sababu yani kwanza nilikuwa na ile muhemuhe kwanza, yani kwamba uchaguzi, yani watu unakuta unasimuliwa na nini bana, tunafanya hivi, ni siri yako na nini. Kwa hiyo mimi natamani nione hivyo vitu live. Kwa hiyo nikajiandaa mapema kabisa kwamba Desemba na namaliza.
Oktoba.
Oktoba ya hiyo namaliza, yani haipingwi kabisa.
Kweli?
Sasa mimi nikufiche?
Unajua ni haki yetu kikatiba.
Ndo maana uhakika, ndo maana nikasema lazima nisababishe, kwa sababu bila kura yangu naweza pia ikaleta namna nyingine.
Kura yako ndo maisha yako.
Kwa hiyo lazima nichague yule ambaye mimi mwenyewe naona ni sahihi na nitimize lengo kuu la uchaguzi kama ilivyoidhinishwa na muungano wetu wa Tanzania.
Na la mwisho tunasahau la kwanza kabisa yani.
Umefikisha umri wa miaka mingapi Aisha?
Mimi kwa sasa hivi nina miaka 21.
21.
Yes.
Mimi natamani kusikia kwamba na wewe huu mwaka ukapigiwe kura.
Kupigiwa kura ni process, lakini kupiga kura ni haki ya kila mtu kwa sababu
Hata kupigiwa kura ni haki yako pia.
sawa, unajua inategemea na kipi unachotamani. Kama mimi position ninayotamani maybe urais.
Huo huo.
Umri wangu sasa hivi hauniruhusu kuwa rais.
Jiandaa, unajiandaa. Unajua ukitaka kuwa mcheza mpira utamjua tu atapiga hata makopo, si ndio maana yake? Atafanyaje lakini unajua kabisa huyu ni mcheza mpira. Na wewe kama rais
Aya, ni kweli unajiandaa, lakini unatakiwa kwanza ujue kwanza upitie katika level zote, kwa sababu itakuwa tuseme kama mara yangu ya kwanza kupiga kura, si ndio? Inatakiwa kwanza nichague ili na mimi nije kuchaguliwa. Kwa hiyo sasa hapa yani sasa unavyoniona hivi watu wanasema kweli umefikisha umri wa kwenda kupiga kura kweli una
wanakaona kadogo kadogo.
Ay, kwa hiyo dharau nataka niepuke, yani ile narudi na wino wangu wa blue naambia you see it. Kwa hiyo inakuwa ni furaha kwangu kwa sababu ni haki yangu ya kimsingi na ni wajibu kama mwananchi katika nchi yetu kwamba nipige kura. At the end of the day tuchague kiongozi bora ambaye atatufaa kwa wote, kwa sababu sisi bado tupo tunaona nchi nyingine wapo katika michafuko nini nini, lakini maamuzi yetu sisi ndio yatatuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo ni haki yangu na I'll be able kupiga kura, na washauri na wengine kama walikuwa kama wanaona kupiga kura sio kitu muhimu, wakapiga kura, ni haki yao.
Kwa upande wangu kwa mwezi Oktoba, kwa upande wangu nitashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba natimiza haki yangu kiwajibu, lakini pia kisheria kama ilivyoelekezwa katika katiba yetu ya mwaka 1997 kwamba ukiwa mwananchi una haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hiyo mpaka sasa nina kadi yangu nayo hapa, kadi ya mpiga kura.
Sabi huyo.
Kwa hiyo nitahakikisha kwamba mwezi Oktoba nitaenda kumchagua kiongozi ambaye atakuwa sahihi, ataleta maendeleo kwetu kama wananchi.
Tunaelekea kwenye Oktoba, Bi Khadija. Kwanza umefikisha umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na umri wa miaka 22.
22. Bi Khadija huyo. 22 huyo. Ndio naendelea Oktoba sasa hivi.
Ndio.
Umejipangaje sasa Bi Khadija, kwa mara ya kwanza unaenda kushiriki uchaguzi na kama mtoto wa kike? Hebu tupe sasa experience, uzoefu, nini ulichokuwa unatamani? Ndio tunaenda sasa, uwanja wako wapo.
Kwanza kabisa ni furaha kubwa kutimiza umri ambao utaniruhusu mimi kupiga kura na pia kutimiza haki yangu ya kikatiba na kisheria kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema kwamba ni haki ya kila mtu aliyetimiza vigezo vyote vya kupiga kura. Mimi nimetimiza vigezo vyote, nina kadi ya mpiga kura, nimejiandikisha kiuhalali kabisa, ninajua kusoma na kuandika, vigezo vyote in short nimetimiza. Kwa hiyo niko tayari, nasubiri tarehe na muda sahihi wa kupiga kura. Nitahamasisha kuanzia familia, ukoo na jamii nzima kwa ujumla inayonizunguka kwa ajili ya kupiga kura. Tukutane Oktoba.
Anko, tumalizane na wewe kwanza. Tunaelekea Oktoba 2025 kwa ajili ya uchaguzi. Leo tupo hapo kuongea na kontena jipya, si ndio?
Yeah, mimi nataka nipate maoni yako kuhusiana na uhamasishaji wa vijana au sio, especially wanafunzi ambao vyuo ndio inamiliki kwa asilimia kubwa vijana. Tunaelekea Oktoba. Nataka nasaha yako kwanza.
Mimi ningesema au ningetoa ushauri kwa vijana wenzangu.
Una miaka mingapi na umeshiriki mara ngapi kupiga kura?
Mimi nimeshiriki mara hii ndo mara yangu ya kwanza pia. Pia mimi ni kijana. Niwashauri vijana wenzangu twende tukatimize hiyo haki ambayo tunaisemea ya kwenda kupiga kura. Lakini haki nyingine ambayo tunatakiwa tukaitimize ni sisi kuonekana au kwenda kuchukua fomu za kugombea. Tusiache tu wazee wakaenda. Sisi ni vijana, tuna uwezo, tuna sera, tunaweza tukaongea, tunaweza tukatoa maoni yetu kwa wananchi na wakatuelewa, na tuna uwezo pia. Kwa nadhani pia vijana tujitokeze sana kwenda kuchukua fomu. Kuna za udiwani, kuna za ubunge. Twende tukachukue fomu tukagombea.
Ila nao umetimiza vigezo vya kuchukua fomu.
Of course, hapa chuo mimi ni kiongozi tayari. Kwa hiyo nasubiri labda miaka ijayo naweza nikachukua fomu. Lakini ninawasihi vijana wenzangu tukachukue fomu, tusikose Oktoba.
Bwana, inakuwaje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kwema.
Unaitwa nani mwanangu?
Jina langu ni Peter George Msigwa.
Peter George?
Msigwa.
Peter George?
Msigwa.
Tukae kwa kutulia hapa. Peter George Msigwa.
Yeah.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 22.
22. Hii ni mara yako ya kwanza kwenda kushiriki kwenye daftari la kupiga kura.
Ndio.
Brother, una miaka mingapi?
22.
Uncle Uncle.
22 pia.
Kesho nakuwa 23.
Uncle.
23.
Huyu kesho tumpigeni basi hata birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear.
Asante sana dear Thomas.
Tuanze na birthday boy. Birthday boy, una kadi ya kupiga kura?
Yes, nayo.
Hem, tupe sasa maneno, mtoto unazaliwa na tayari umefikisha umri wa kupiga kura na ndio mara yako ya
Nikienda kupiga kura this time nakuwa ni mara ya pili. Nilipiga kura 2020 ambapo nilikuwa na miaka 18. Kwa hiyo hiyo next October itakuwa mara yangu ya pili.
Fika hapa TBC kuja kuongea na wewe ambaye ni kontena jipya, ingawa ni mara yako ya pili, au sio bana? Tunataka kusikia umejiandaaje kuelekea Oktoba.
Nimejiandaa vizuri kikamilifu kama hivyo kwenye kukamilisha usajili wa kupata ile kadi ya kupiga kura, nimefanikisha, nilijisajili mtaani kule, kwa hiyo ninayo. Kwa hiyo maanake na iko kibali cha kwenda kupiga kura. Kwa hiyo upande wangu nimejiandaa vizuri.
Sawa bwana, birthday boy umemsikia?
Nimemsikia.
Na msina nataka tukusikie na wewe.
Sawa.
Miaka 22. Ndio mara yako ya kwanza sasa hivi.
Mara yangu ya kwanza kupiga kura mwaka huu.
Vibe la mara ya kwanza kupiga kura, nini ambacho unatamani?
Natamani kwanza naiombea hiyo Oktoba ifike mapema ili niweze kwenda kuchagua viongozi bora na viongozi ambao wataenda kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri mpaka sasa nina kadi yangu ya mpiga kura na nimejisajili mapema na niko tayari kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Sasa nasubiri tu muda ufike niweze kwenda katika kituo na kuchagua kiongozi bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Una la kuongezea?
Uchaguzi ni mchakato wa muhimu sana. Na kama tunavyotambua hivi sasa
Sigwa anaongea.
matatizo mengi lakini pia na changamoto nyingi sana katika jamii yetu zinaathiri moja kwa moja kundi la vijana. Kwa hiyo sisi kama vijana tusipojitokeza kwanza kutimiza mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza kujitokeza kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali za kiuongozi. Lakini jambo la pili kupiga kura. Tusipofanya mambo hayo mawili, ni nani ambaye atasimama kutuwakilisha katika meza ya maamuzi?
Unaenda kumchagua diwani wako, si ndio?
Ndio.
Unaenda kumchagua mbunge wako, si ndio?
Ndio.
Unajisikiaje? Una kadi ya mpiga kura?
Ndio ninayo.
Kwa nini unayo?
Ni haki yangu ya muhimu kuwa nayo, moja. Pia inaashiria kwamba nimefikisha miaka 18 na nina haki na yani ninajielewa, naweza nikapiga kura, ndio maana niko nayo.
Au sio bana? Wewe sasa hivi una miaka mingapi?
22.
22. Yani hili ndio container sasa. Ukisikia container jipya ndio linaingia kwenye maamuzi. Yaani hawa sasa container jipya usiombe ukakutana nao kama ukiwa huna sera za kueleweka, si ndio?
Ndio.
Wewe kutana na wajumbe
Kuliko container jipya.
Kuliko container jipya. Ukikutana na container jipya, kwa mfano wewe una miaka 22, kitu gani unatamani kukisikia au sera gani ambayo unatamani kusikia iwe kipaumbele kwa kiongozi unaenda kumpigia kura?
22.
Sera ambayo natamani niisikie, natamani nione nchi yetu ikiwa na maendeleo makubwa sana, itoke hapa tulipokuwepo. Na sitamani kuwa na viongozi wanaokata tamaa, ambao wanachangia kuturudisha nyuma. Natamani hivyo.
Pia kontena jipya hilo. Sasa kwenye maamuzi kontena jipya waga wajiulizagi mara mbili. Ukikosea tu sehemu, ehe, anko.
Niambie bwana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nenda nikwambie kitu kimoja tu.
Niambie tu.
Una miaka mingapi?
Miaka 23.
23. Ndio mara yako ya kwanza kupiga kura.
Ndio.
Mara yako ya kwanza.
Kabisa.
Hebu waambie baba, mimi ndio mara yangu ya kwanza.
Ndo mara yangu ya kwanza kupiga kura hii.
Mimi ndio kontena jipya.
Mimi ndo kontena jipya, kontawa mtaani mpya kaingia.
Kontawa mpya mtaani kaingizana, mzee wangu anaenda kupambania taifa lake. Hebu niambie ni kitu gani ambacho umejipanga kwa ajili ya kwenda kushiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza? TBC1 na kucheki hapa.
Kitu ambacho nimejipanga kwa mara ya kwanza kwenda kushiriki uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Angalia
Cha kwanza kwamba nashukuru kwamba nimefikisha umri ambao naweza kuchagua kiongozi sahihi ambaye anaweza kuja kuyasimamia maisha yangu ya baadaye na ya wadogo zangu na ya watoto wangu mbeleni.
Kwa majina naitwa Daniel Kirigini, mimi ni kiongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
kumbe naongea na kiongozi hapa hapa msemi jamani.
Kwa kweli sisi kama vijana tupo kwanza tuna faraja ya kupata experience ya kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao tunajua na tuna uhakika kabisa hao viongozi wataenda kutumikia nchi yetu na kuweza kuleta mabadiliko kwa wananchi pamoja na vijana. Na sisi kama vijana tuko tayari kwenda kupiga kura na kujitokeza kwa wingi iwapo tu tume ya uchaguzi ikaweka tarehe ambayo ita favor wanafunzi wengi, especially wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuweza kupiga kura, kwa sababu wanaweza wakaweka tarehe ambazo unakuta wanafunzi ipo field, alafu mpaka aanze tena kuanza tena ya process ya kuanza kurudi katikati na nini inakuwa ni, lakini wakiweka tarehe nzuri, tarehe ambayo ni favorable kwamba vyuo vimeshafunguliwa na nini, wanafunzi wanaweza wakajitokeza kwa wingi wakiwa chuo wana participate na wanaweza wakapiga kura, na hiyo itakuwa ni vyema sana. Na sisi kama vijana tutapata nguvu ya kuweza pia hata kuhamasisha vijana wengine waweze kupiga kura ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Bana, mimi asante sana, nilikuwa na container jipya wanangu hapa kutoka Degree University of Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimekuja kupiga story na container jipya. Sijaishia tu hapa hapa, tutakuwa CBE au sio bana, tutakuwa na vyuo vingine mbalimbali kwa ajili ya kupiga nao story kuelekea uchaguzi. Tumeshafikisha umri wa miaka 18. Ndio mara yako ya kwanza kwenda kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kila kitu. Unataka elimu nzuri, unataka barabara nzuri, unataka sijui nini, lakini hivi vyote ni kwa sababu ya wewe kwenda kumchagua kiongozi ambaye alikuwa sahihi na mwenye sera zenye tija. Mimi naitwa Juma Msiri kutoka TBC1. Wana, tukutane Oktoba. Kontena jipya ndio ila hapa lishamwagika. Umri wa miaka 18, wameshakidhi vigezo, wana kadi ya kupiga kura. Tukutane Oktoba.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia.